Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunazungumzia malengo ya kiafya mwaka huu wa 2026. Yaani jinsi gani ambavyo unaweza kufanya maamuzi na kuweka malengo ya kuhakikisha kwamba unaishi vyema na unalinda afya yako. Tukizungumzia afya, tunazungumzia afya ya akili, afya ya mwili na afya ya kufanya kukupatia nguvu za kuendesha maisha yako kwa ujumla. Ndio maana basi leo hii tuko na mshauri nasaha Bwana Dan pamoja na wageni wetu ambao wanatueleza masaibu waliopitia mpaka wakaamua kwamba imetosha, wacha tugeuke ili tuwe na maisha tofauti. Dan, kabla tuende kwenye mapumziko, ilikuwa tunauliza kuna mtu pengine hata wakati huu anatutizama anasema kwamba mimi nilipitia shida kama za yule, ama yale ambayo Dan pale anazungumza ni mimi kabisa, lakini nataka kuanzia leo nibadilike.
Uko ndani.
Mtu akitaka kubadilika ataanzia wapi? Dan anasema alipokuwa anasikia kubadilika, ananunua pombe, anaiangalia, anasema naimwaga hii sitaki, lakini baadaye anarudi Sasa mtu aanzie wapi?
Kesho anarudi. Yes.
Maanake pengine yeye alikuwa amekwenda mbali sana, badala aanze polepole.
Ni muhimu Mwanahamisi watu kuelewa ile tunaita misingi ya maisha ya binadamu. Kila binadamu ana misingi mitano ambayo inathibiti maisha yake kila siku. Moja ni kiroho kibinadamu, spirituality. Mbili ni akili, tatu ni maisha ya kimwili, nne ni fedha ama uchumi, alafu tano ni mahusiano yako na watu. Sasa mtu anaweza kuwa saa zingine anataka sana kutoka katika ile shida, lakini haelewi ya kwamba kupitia kufanya hichi kitu kila siku katika kimwili kimesababisha tabia fulani katika akili yake ambayo imeathiri uhusiano wake na aliyemuumba, na pia ikija katika masuala mazima ya kazi ya kiuchumi, unapata anashindikana na uhusiano wake na watu pia unaharibika kabisa. Sasa mtu lazima haelewe pale alipo kwanza, alafu hajue ni usaidizi gani anahitaji. Kuna watu wanajua pale walipo, lakini hawajui ni usaidizi gani ambao wanahitaji wa wao kutoka katika uraibu ambao unawapeleka katika kiwango chengine. Sasa unapoelewa alafu ujue ni usaidizi gani unaohitaji wewe, itakusaidia sana. Kwa mfano, Dana hapa alikuwa anataka kuacha pombe, lakini marafiki zake wengi bado ni wanywaji. Sasa utaacha vipi? Unanielewa sasa? Sasa lazima uelewe wewe, shida yangu ni katika kimwili, lakini imeathiri akili na uhusiano wangu wa kiroho, lakini vile vile pesa zangu nazitumia vibaya, lakini mahusiano yangu na watu, ni watu gani ambao nimewaweka karibu, wananisaidia ama wanisaidii?
Sawa sawa, kabla uendelee, naomba wakati tunapoendelea kuwapatia namna gani watafanya, kuna huyu tukizungumza, tutoe mfano wa Dan na pia tuendelee kumshauri huyu.
Unaona?
Sawa. Anasema mimi naitwa John kutoka Kikuyu. Niko kama Dan. I really do pray a lot nijitoe kwa pombe, lakini I find myself there again. Though I'm not addicted but I have alcohol for 17 years.
Dependence.
Amesema hivyo yani ni kama anakunywa pombe for 17 years. Saizi ana miaka 39. Kindly help. Kwa hivyo tujaribu hapa tumuonyeshe ni vipi atakavyoweza pia tukitumia mfano wa Dan.
Kabisa. Na Dani pia ataelezea ule vile atakavyojieleza, Dani pia itamsaidia yeye kuelewa. Sasa wewe unajipata kila siku una ile pombe, mara nyingi utapata kwamba kama vile Dani alivyosema, uenjoy kunywa pombe peke yako, una enjoy kwenda katika mazingara fulani. Na mara nyingi utapata hawa watu hawajafika pale kwa ile inaitwa the bottom, yani umefika mwisho kabisa, unaona hii pombe imeniharibia hii misingi yote mitano ya maisha. Sasa pale pale yule mtu alipo pale atakana atafute ushauri. Anapotafuta ushauri atajielewa yeye ile pombe imemwathiri kwa kiwango fulani, kama yuko addicted ama bado yuko katika dependence. Ile itamsaidia kujua kwamba hii ni tabia ambayo anaweza ibadilisha mwenyewe ama anahitaji kwenda rehabilitation niweze kusaidia. Maana kuna vitu vingine hauwezi mpaka uingie rehabilitation, kujaribu kubadilisha ile tabia. Maanake tabia ambayo umeifanya kwa muda mrefu huwezi kuamka siku moja tu ukasema nitaiacha. Kesho utajipata katika misingi ile ile. Kesho kutwa rafiki yako atakuita, utajipata katika ile hali. Sasa ile rehabilitation ni kukuingiza kwa process nyingine tofauti, kupunguza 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 mpaka ufikie mahali Ambapo hautumii tena ile kitu, ndio sasa uweze kubadilisha tabia zako kabisa na kuweza kujiweka katika kinyo. Sasa lazima ureplace ile pombe na kitu chengine. Dani atakuelezea kwamba yeye ilibidi areplace ile pombe na mazoezi na maisha yake ya kazi, kutia bidii sasa, kufocus kwa familia yake, kuangalia na watoto lazima niwalee. Sasa lazima ureplace ile pombe na kitu. Usipo replace ile pombe, Tabia nyingine mbadala ambayo itakusaidia wewe kutoka katika ile pombe, lakini bila hivyo utajipata tu unarudi.
Utafute tabia nyingine. Sasa kuna huyu dada hapa anasema anaitwa BT, nimekunywa pombe kwa miaka 7. Like nikunywe leo jioni naamka asubuhi nikiumwa na tumbo. Nikikunywa tena inapona. Sasa sikuangi na appetite ya chakula, ni kukunywa tu. Shida inaweza kuwa nini?
Anaelekea pabaya sana. Tayari huyu Dana atakwambia tayari huyu yuko na addiction.
Kabisa.
Tayari hiyo ni addiction. Huyu anahitaji usaidizi wa haraka sana. Maanake sasa mtu akishafikia mahali hata ile appetite ya chakula hana, basi yuko mahali pabaya. Hiyo sasa ni substance abuse, imefika mahali imegonga akili, imeathiri mwili. Msingi wa akili, msingi wa mwili umeharibika. Na fedha pia utapata hana mtu kama huyo. Kila mara akipata anafikiria vile atakavyokunywa. Alafu ndio pale unafika sasa katika ile tabia kama zile za kule kwetu za mateja. Sasa unafikiria watu wakikuona tu wana wasiwasi, maana yake hawajui ni nini utakaopita nayo wewe.
Atachukua hata
Unaona? Ama ni pesa za nani utakao, ama utaomba watu pesa kila mara, na kila ukipatiwa pesa uendi kununua chakula, unaenda kutafuta. Sasa huyu anahitaji kutafuta usaidizi wa haraka, ajikubali ya kwamba ana shida. Wengi wa watu ambao wako katika urahibu ndio wanaweza kuwa wako na malengo ya kuacha, lakini unapata kwamba wako kwa denial. Ama mtu yuko katika ile hali ya kubagain, hajajikubali kabisa, anasema hii naweza kupunguza, naweza nikapunguza kidogo, alafu polepole nitaacha. Shtukia amekunywa tena, ame blackout.
Sasa tuje kwa Dan. Dan, pengine ulifika kiwango gani mpaka hivi sasa unakunywa mwanzo?
Ai, hapana. 5 years sijaonja pombe na sitaionja tena.
Miaka 5. We. Siku ya kwanza ambayo uliamua kwamba leo sinywi kabisa, ilikuwaje na ulijihisi vipi?
Unajua kila mtu, mimi naamini Mwenyezi Mungu anakuwa, he's very fair. Kila mtu anapewanga opportunities ama windows penye unaweza toka kwa shida. Lakini nategemea na ugumu ya roho yako. Unaona kama ule reservation, kama huu rafiki yetu hapa amesema nimekunywa miaka 17 lakini siko addicted. Bro, uko addicted. Kubali uko addicted. Hapo ndio shida ya kwanza. Juu hata akienda kupata usaidizi ako na reservation, ako sawa.
Mi nanywa tu lakini sikuwa addicted.
Hiyo reservation ndio itamshikilia. Lazima akubali. Ukubali ndio utoke. So vile nilikuwa nimekuelezea, kuna kazi nilikuwa nimepata na hiyo kazi ndio kazi moja naweza sema niliweza kupanda. Nikafika mpaka position mwenye najitambua. Unajua kila kitu.
Ilikuwa kazi ya nini?
Nilikuwa head of sales na tulikuwa tunauza teknolojia fulani inasaidia mabiashara kuchunga hela, expense management.
Okay. Okay.
Na ilikuwa imenishika mpaka watu walikuwa wananiuliza, kwani wewe ndio CEO wa hii company unaiuza ni kani yako? Lakini hawa hawajui nimepata opportunity yenye nimekuwa nikitafuta.
Yani unasema hii ndo itani keep busy ni sahau zile vitu nyingi.
Itanikeep busy. Alafu sasa unajua kama wewe ni mtu wa sales unaweza ingia na utoke. Sasa nilikuwa naingianga ofisi alafu naenda kujitibu na muguka nikiendelea na kazi. Ndio akili inakuwa kula muguka because sasa unajua kuna withdrawal.
Head of sales ya Lamuguka. Sikia hayo mambo.
Sasa unaingia kazi unakunywa kahawa mingi, maji baridi, alafu ukishamaliza kazi ya asubuhi unatoka kujitibu. Juu mwili inaitisha. Unaona, si ati kupenda kwangu, juu ni mwili inaitisha. Nishaingia kwa hiyo shimo. Nikakaa kwa hiyo kazi. Hata kuna siku nilikuwa nimeharibu, sikuwa nimeenda kazi karibu wiki moja, na mkubwa wangu akaniona akaniambia, Dan, hatutakuvuta kazi kwa sababu unajua uko na watoto, lakini usirudie. Na namshukuru sana, na najua labda anaangalia hii episode ataona anakumbuka penye tumetoka naye. Lakini after 3 years kuna siku nilianza sasa kuchoma. Mimi ndio head of sales, sikuji meeting, nashinda nikilewa, nimeanza kuwa na kiburi juu mimi ndio nafanya voice over ya kampuni, naona mimi siwezi toka.
Na hawezi kufuta kwa sababu
Nilichoma, mkubwa wangu ilibidi aingie kunirepresent, akaniambia kuja mkutano. Dadangu mwenye alikuwa HR akaniambia, nikamuuliza, hii kazi boss ako aje? Akaniambia, Dan, kazi imeisha. Hizo mtoto wangu wa kwanza ashaingia private school, wa pili ndio huyu anataka kuanza, nimepata watatu msichana. Ai, nikakumbuka babangu venye alikuwa ameniambia, Dan, utachagua kulipa fees ama kunywa pombe, lazima utachagua.
Nikaenda mkutano, akaniuliza, "Dan, uko na shida ya pombe? Nilikuuliza hii swali 3 years ago," na nikamwambia leo nimekubali niko na shida ya pombe. Akasema kama rafiki na kuhisi, ende upate usaidizi. Kama boss, pole, tunakuachilia kazi. Roho yangu ilianguka hapo. Nilishindwa, yani tena nirudi kwa hiyo shimo tena, hizo mashida ya kufungwa nyumba, kufungiwa nyumba, niende tena kuacha kudanganya watu kwa wines and spirits wanipatie pombe kila asubuhi, nikuwe takataka tena? Hapana. Akaniambia, lakini ukienda upate usaidizi na utuonyeshe evidence ya mwezi 3 umepata usaidizi, labda tutakuchukua. Nikashikilia hiyo, na dadangu akaniambia, "Dan, jaribu rehab." Nikatembea nikienda kukula mogoko yangu ya mwisho. Nikajiuliza, nikaambia Mungu nikitembea, Mungu mbona umenipatia hii mzigo? Nikasikia akaniambia, fanya chenye inakuhusu. Na chenye ilikuwa inanihusu nikubali kupata matibabu. So mi nikaanza kufanya hiyo groundwork kuuliza rehab ni nini. Juu watu wanajua rehab ni ya wazimu. Nikaanza kupiga masimu, mbona siwezi? Nikaongea na kazini yangu daktari, akanieleza chenye imefanyika kwa akili, vitu zimebadilika. Ndio maana sasa hii hauna tamaa ya kitu yote ingine, ni pombe. Nikakaa na bibi yangu nikamwambia wacha tu niende rehab. Bibi ananiambia si ujaribu hizi vitu zingine kama AA. Nikamwambia mimi hakuna vile nitapita hiyo wines and spirits nikikuja nyumbani bila kupitia hapo ndani. Nilikuwa nishakubali. Nikaongea na ndugu yangu na my cousin, na washukuru sana walikuwa na mimi. Nikamwambia twende tutafute rehab, lakini kwanza lazima niikubali kabla niingie. Tukazunguka ma rehab, niko na zingine wanaingiza watu kama ni criminals. Nilikuwa nashindwa ala, lakini nilikuwa naelewa jinsi watu wanaletwa huko. They are forced into it. Nikapata ngine, lakini mimi nilikuwa natafuta at least mahali yenye iko na chuma naweza beba. Juu nikiwa university, unakumbuka nilikuambia nilikuwa napenda zoezi, mimi nilikuwa napenda rugby, hizo vitu ziusaidia. Actually they are an enemy to uraibu. Nikapata mahali at least iko na gym kidogo inaitwa Asumbi, nikaingia kwa hiyo rehab, nikapata counselor mzuri pia anapenda zoezi, allow me kumtaja, anaitwa Deda Nomondi, na nikaanza kutembea na yeye. Lakini venye niliingia, venye ndugu wangu mkubwa hapa alisema, nilijua hizo msingi lazima ni deal nazo. Number one, nilisema juu kuna movie niliwatch nilikuwa imesema success is not a destination, it's daily discipline. So nilijua lazima kila asubuhi nitaamkia na Mungu. Nikaenda na kitabu changu cha kusoma daily devotion. Cha pili nitakuwa napiga zoezi. Na cha tatu chenye tutafundishwa hapo, mimi ndio nitakuwa number one. Sasa mimi nilikuwa naamka nikiwa rehab kila siku kama nimevaa suti.
Ulikuwa tayari una lengo.
Na lengo. Navaa suti.
Nasikia tena vaa suti.
Navaa suti. Sasa watu wanakuja kwa meeting ya asubuhi na macrocs na mashort, wanashindwa huyu ni nani? Huyu ni counselor. Lakini mimi nayo nilikuwa nimeamua, juu Mungu alikuwa ameniambia nini, fanya chenye inakuhusu. Nikaanza kufanya hivyo kidogo kidogo, hata rehab ikaanza kubadilika juu ya hiyo energy nilikuwa nayo. Lakini bado uoga ilikuwa. Lakini nashukuru Mungu hizo 3 months niliweza kupumzika, afya ikarudi, nikapata ka confidence fulani, lakini bado uoga ilikuwa.
Sasa niambie tofauti ya wewe kabla kuingia rehab. Ilikuwa hali yako ya afya iko vipi na ulipoingia rehab ilibadilika vipi?
Mwili ilikuwa imeharibika. Unajua kwanza ukuli vizuri. Si nilikuwa nimeenda HDU karibu mara 3. My mental health ilikuwa mbaya. As a matter of fact, my mental health, the only reason ilikuwa not as bad ni kwa sababu ya uhusiano wangu na Mungu. Ukiona mlevi akiimba akitembea nyumbani, huu mtu ako na Mungu. Juu Mungu anamuelewa. Juu kila mtu hamuelewi, lakini kuna vile anapata amani akiimba. Saa zingine tunawatukana, but my body ili deteriorate, nilikuwa nimeisha. Watu walikuwa wamezoea kama mtu mwenye afya. Lakini nilikuwa nimekata, sikuwa na confidence kabisa, nilikuwa najificha.
Ungekuwa na picha ukatuonyesha hapa tukaziona.
Picha ziko.
Ziko picha.
Picha ziko na
Nitumie hapa alafu baadaye tutaziweka pale, manake tunataka tuonyeshe uhalisia wa mambo.
Yes.
Unajua kuna mwingine ataona sema yule Dana anadanganya yule. Lakini kama utatupatia ruhusa tuziweke before and after.
Yes.
Sawa sawa.
Yes, kabisa. So of course, ukishinda ukitumia venye ule dada amesema, hauna appetite. Hakuna kitu unakula, mwili itaanza kujizima. Na kila hizi mihadarati zote zinakuanga na mwisho. Penye unafika, unajua mara ya kwanza ukitumia unapata nafuu. Alafu hiyo nafuu inaanza kupunguka. Sasa unaanza kutafuta kitu kingine ya kuongezea, kuongezea. So mwili yangu iliharibika. Nilikuwa Nikaanza kuwa sasa wanaita pathological liar. Kila mtu akiona simu yangu anajua hiyo ni pesa. Story. Juu mimi nilikuwa mtu wa sales. Sasa unajua hapo nitakuingiza box. Kuambie kuna hii shida, kuna hii, kuna hii. Lakini juu natafuta kitu ya kuzima hela.
Tumia kipawa vibaya.
Vibaya. Lakini nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Ndio maana kitu cha muhimu nimesema ni kila mtu anafikanga.